Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wahdahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu alhadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin wa ba'de. Jina lako Allah ninaanzia, Arrahmanu sifa yako Mola wetu, wewe ndiyo Mola wetu unastahiki kusifiwa. Arrahimu Allah ni sifa yako Mola wetu, waandaa raha na furaha hapo kesho akhera. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, mwisho mwema ni kwa wazuri na ubaya ni kwa wabaya, wala hakuna dhulma kwa Mola wetu. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana Mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa peke yako Allah, ufalme ni wako milele. Natangaza dunia ielewe Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika katika kaburi yake na wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, nikikuomba Allah tusamee madhambi yetu na uwarehemu waliotutangulia makaburini. Uwe nami katika ujumbe huyu Waislamu, ni aya zake Mwenyezi Mungu na hadithi zake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kuhusu ijtihadi, binadamu kujitahidi katika maisha yako. Ninautembelea msemo unaosema na kila siku unasema, ni msemo ambao unazoeleka kila wakati Waislamu, na msemo huyu unaweza kuwa na faida katika maisha ya binadamu kila siku. Akili yako ndiyo utajiri wako, akili yako ndiyo funguo ya maisha yako Waislamu, na kila siku maisha yako yanaharibika kutokana na uvivu wako na uzembe wako, kupoteza muda labda kwenye kitanda, kupoteza muda kwa yale yasiyostahiki, na maisha yanaharibika. Ndugu zangu Waislamu, uvivu wako ndio umaskini wako. Hutuba yangu inaambatana na kuamka, kwa kuwa mtumishi wa kwanza ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema katika Qur'ani, fa'mal innana amilun, fanyeni kazi, hakika mimi Allah ni mchapakazi. Ameumba mbingu, ameumba ardhi, ni kazi ambazo Mwenyezi Mungu amezitengeneza na wala hakukutana na uchovu wowote wala mchoko wowote. Ndugu zangu Waislamu, Allah ameiumba dunia, akatuumba sisi viumbe vyake, akaumba njia za riziki kuwa nyingi kuliko idadi ya viumbe. Njia ndiyo nyingi sana na njia zinaonekana kila wakati. Ukiuza mahindi unaishi, ukiuza Waislamu uji kwenye zero unaishi, ukitembea na muhogo barabarani unaishi, ukifanya hichi unaishi, ukijaribu wewe labda ugonge hata milango ya watu, jameni, hakuna nguo ni gome, mnipe riziki, unaishi. Ukienda sokoni unaishi, ukitunga tasbihi utaishi, lolote utakalolifanya utaishi, lakini uko katika msemo ule unaosema mzarau kazi ufa maskini. Ukizarau sababu ya riziki utabaki hivyo hivyo, unalala unaamka na hauoni, utaishi kwa lawama na kuwalaumu watu, wakati Allah tabaraka wa taala kisha shuhudisha, anasema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, yochote kiko duniani Mungu amekipa riziki, ameandalia ndege riziki zao, lakini hakuzinyanyua kuwapelekea katika vinywa, bali alitaka mtembee, mzunguke, ndege zende zikalete ziwaletee hata watoto wao. Uislamu Waislamu haukubaliani na mtu ambaye umelala tu bila kuamka kwenda kufanya kazi. Na hapo ndiyo aliinua dua Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama pale aliyesema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mungu wabarikie umma wangu katika kuamkia kwenye majukumu hayo. Anasema Allah, inna laka fi nahari sabhan tawila, una maisha mazuri sana mchana, una Mizunguko mizuri sana. Punguza vijiwe, punguza kahawa, punguza uzembe vijana. Hata wanaouza barabarani vocha wana riziki zao, Mungu anawagawia. Hawezi kukuletea chumbani ulipolala, na leo umekalia mdomo unauinua mpaka kusema Mungu kanisahau. Haja kusahau Mola wako, wama rabbuka nasia. Sio sifa ya Allah kusahau. Allah ameruzuku, akiliangazia jua asubuhi anataka mwende mkatafute. Nenda kokote, fanya sababu yoyote, uza chochote, hata avocado ukichukua mbegu moja ukaweka ardhini, anakuonesha kama ni tajiri, atakuletea mbegu za kiasi gani. China Waislamu wanasema, wanaosema utlubu ilma walau biswini, angalau tuigie China. Nchi ilikuwa maskini juzi China, lakini leo ndiyo nchi mmojawapo ya kwanza duniani kwa utajiri. Hata mfagio wa kutoa nyama kwenye kinywa chako ni China ndio ambao unachukua. Haya yote hayawezi kukushinda wewe Muislam kukaa na mkono wa kuomba. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali salihat, amkieni kwenda kuyafanya mazuri ambayo yatakupeni mazuri. Ndugu yangu, wewe unalala una kazi, alafu unachukua mtumishi unaweka ndani. Waislamu, ninakataa. Umaskini ni tabia yako, uzembe wako. Umaskini ni akili yako, umaskini ni busara yako imekataa. Lakini Allah, mpaka maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa shoka wakakate kuni. Lipi wewe utaacha kufanya? Lipi utakataa kufanya? Ukilifanya Mungu anafungua riziki. Waislamu, wallahu khairur raziqina, anasema yeye ndiyo anayeruzuku na yeye ni mbora wa kuruzuku. Gonjwa lako litibu. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, inna ahabba al-a'mali ila Allah adwamuha, kazi nzuri ni ile ambayo unadumu nayo, iwe kwenye ibada udumu nayo, iwe kwenye maisha ukazane nayo kazi yako, Allah inua dua atabarikia. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, la an yahtatiba ahadukum huzmata ala dhahrihi khairun lahu min an yasala ahadan fayu'tiyahu au yamna'uhu. We kuamkia kwenda kukata mti porini ukauza kuni, jameni nauza kuni, jameni hapa kuna muhindi, jameni hapa ndugu zangu Waislamu, mkimaliza Ijumaa kuna matunda haya nimechanga changa kwenye ndoo yangu, njooni mle, mmesapoti maisha yangu. Waislamu anasema Mtume ni bora kulikoni kugonga milango, nipe nipe. Na haya ndiyo maradhi. Mtu una siku 30 za mwezi unaandika liste, tarehe 1 nitamgongea huyo, tarehe 2 nitamgongea huyo. Hauwezi kufa, unainuka utabeba mzigo wa laana. Waislamu, umaskini ni akili yako, umaskini ni uzembe wako, umaskini ni uvivu wako. Ndugu zangu Waislamu, wewe ndiyo sababu ya kuharibu. Ardhi ni pana, ardhullahi wasia ni pana, na njia za riziki ni nyingi kuliko idadi yetu sisi Waislamu. Tembea sokoni ukawaone, usome, huyu anauza nini, kwa nini anauza, anapata nini? Huyu naye anauza nini? Hivi anaishi kweli? Huyu naye anauza nini? Huyu anauza nini? Nenda ukaanzishe kazi kuwa wafugaji. Mbona huyu ana kuku mmoja, huyu kuku ametoa mayai 10, atazaa watoto 10, na alikuwa peke yake. Wakiwa kuku 10 watazaa watoto 10 10, watakuwa 100. Tafakuri Waislamu, nianzishe nini? Nifanye nini na mimi nitoke katika hali hii? Ma akala ahadun ta'aman qattun khairun min an yaakula min amali yadihi. Anasema Mtume Muhammad swalla sallama, hakuna riziki nzuri ambayo utatumia kama riziki ambayo jasho imetoka, akili imechoka, ukapata kwayo. Akazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, fa alaykum biljiddi wal ijtihad watazawudu fi manzili zadi, mjitahidi sana juhudi, kaa chini utafakuri. Kaa chini, sio kukaa barazani, nataka kiti kizuri, nataka TV nzuri. Utaitwa mwizi baadaye Waislamu, utaitwa mwizi, utakuwa jambazi katika mji. Mbona wanaishi na unawaita tena wanaitika we, na anakuja wenzaniralimikashi. Mbona wanakuja na masomo wanayo ya juu, na kesho wanapata wanajenga mengine. Mbona muuza mayai leo amekuwa muuza nguo, muuza nguo leo amekuwa muuza biashara mbalimbali.
Anza, kubali kuanza, kubali kufikiria kijana. Msafara wako ambao leo una miaka 25 30, ukiiweka 10 mbele utafika pazuri. Waislamu, ardhi ya Mungu ni pana, na ndiyo nasema hakuna mtu unakosa pa kuishi, hakuna mtu unakosa uwanja wa meta 10 kwa 5, ni kwa sababu unalazimisha mpaka hapa. Hapa waliingia wenzako ni zamani, lakini ukisema acha twende kule ambapo hawajaingia wengine, Allah atakumegea na atakupa. Hiyo ndiyo suna iliyotangulia. Hawakuwa wapangaji, walipata ardhi ya Allah. Hao waliotangulia kihistoria walihama wakaitana, na kila mmoja alipata nyumba. Walihamia wapi? Zilikuwa pori na mashamba, wakaitana, unaita ndugu yako, unaita ndugu yako, wakainuka ikawa miji. Leo mwe mmeikuta miji, nataka hapa, nataka hapa. Hapa palikuwa ni pawale, upawezi tena wewe, nenda kule panapowezekana, utaona na wewe utapata kwako. Waislamu, tukae tufikirie, tukubaliane na yale waliotangulia wametufunza. Anasema Imamu Ali, lam yataakhar man yuridu taqadduma, hauwezi kuharibikiwa wewe ambaye unafikiria maendeleo. Walam yataqaddam man yuridu taakhura, na hauwezi kuendelea wewe ambaye uvivu Waislamu ndio umekubeba wewe, hauwezi kuendelea, hauwezi kuendelea. Utakaa na lawama tu, Mungu amenisahau, Mungu hajakusahau. Kwani hawapiti wale ambao wanakupa mifano? Kwani wewe usiigie haya wanayoyafanya? Kwa nini wewe usifikiri na mimi nianzishe hichi, na mimi acha nifanye, ukamwita mwenzio? Alaika an tasali shay'in wama alaika an tadhmana uqba najah. Jitahidi sana ufikirie kitu na ukianzishe. Kufika pazuri sio jukumu lako, ni jukumu la Allah tabaraka wa taala. I'zim wa kud fa in madaita fala taqif wasbir fannajahu muhaqqaqu. Jaribu uwazimie aka kakitu kako. Nataka kuanza kuuza uji hapa, wakitoka Waislamu nje watakunywa. Nataka kuanza kuweka karanga, muuza karanga anaishi. Waislamu, mpiga pasi nguo zako anaishi, na wewe ndio unampelekea. Anayejifunza kushona atakuwa tayari, ataishi. Mwenye kunyoa anaishi. Waislamu, anayeokota jalala anaishi. Ananisogelea mtu mjini, mzee ametoka milimani huku juu, alivyoniona nimesimama karibu ya kapori, natoka bucha kununua nyama, alielewa kama ni bucha yangu, alisogea akanisabai, akanambia, mzee, sikiliza nikwambie, sikuombi unipe bure, nataka nitoe ili pori hapa unipe chochote ambacho utaamua. Waislamu, kazi ni kazi, mdharau kazi ufa maskini, utabaki dhalili kila ukitizama hii hainistahiki, ukitizama hii hainistahiki. Nataka nini? Nataka majuu. Sasa huko utafanya nini? Mbona ni hayo hayo ambayo wanachokea ndugu zenu, ni zile zile kazi zinazowapiga magongo. Nende majuu, ni yale yale uliyoyakataa hapa ndio utayakuta huko. Kazi za chini za udhalili za kukuchosha, hawakuzidharau, wameinuka, wamepata. Leo nipe, leo nipe. Imalu, fanyeni kazi Waislamu, fanya kazi, acha uvivu. Fasabru fannajahu muhaqqaqu, unapofanya sababu ya riziki kufaulu kuko, kutakataa leo, kutakataa kesho kutwa, maandazi yako yatakataa leo, vitumbua vitasumbuka. Mbona wengine wazazi wamekuzaeni na kukuleeni katika hayo hayo ambayo mnayadharau leo. Yahubullahu kulla ta'iri rizquhu walakin la yulqihi lahu fil ghush. Allah anapepesha upepo ndege zipate riziki, lakini hajachukua chakula cha ndege akaiwekee kinywani. Hapana, viko wazi, viko wazi. Wallahu dhu fadlin alim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu wa watu, anatoa, lakini wenye kuokota mko wapi? Wenye kuokota na kuhitaji hivyo mko wapi? Tariqul muhmilu mali'atun bil ashwak, bila shaka uvivu wako, njia yako ya maisha ya uvivu imejaa miba, utakanyaga miba usiku na mchana, utaumia, lawama zako zitakuwa nyingi, uchovu wako utakuwa mwingi. Acha kulala, nenda ukatazame wapi utashinda, nenda ukatazame wapi nitaanzisha riziki, ili kesho uweze kuwezea familia yako na ndoa yako. Man jadda wajada wa man zaraa hasada, ukifanya juhudi utapata tu, na ukilima utaweka mbegu la maharage ardhini, utavuna maharage. Hiyo ni ahadi ya Rabbul Izza wal Jalal. Innama yustadallu ala aqli almar'i khuluqihi biamalihi, tutajua kama una akili, tutajua kama huyu mtu ni mtu Kutokana na juhudi yako unayoifanya hauwezi kuamka ukawa tajiri. Ndio maana unahusudu wenzako, kumbe una historia ya kwenye ulianza. Kila mnayemuona amepata, ulizeni historia yake, alianza wapi, ilikuwaje? Wengine walianza maboi uwani kwenu, kisha wakatoka wakauza mayai, wakatoka kesho wakauza nguo za mitumba, wakatembea na viatu barabarani, unamuita we nzanira nanje niletee na mimi, au kesho unamuona na TI barabarani. Hivyo ndivyo walivyokwenda wanainuka. Wewe kazi yako ni kutoa dalili, huyu alikuwaga mtumishi kwetu, huyu alikuwaga mtu dhalili. Hiyo sio lengo la Uislamu. Allah mwenyewe anasema yeye anachapa kazi, innana amilun faqul i'malu innana amilun, waambie wafanye kazi Waislamu. Mimi Allah ni mfanya kazi, ni mchapa kazi. Na suna ya manabii, utasikia huyu alikuwa seremala wa mbao, utasikia huyu alichunga mbuzi na ng'ombe, utasikia huyu alikuwa khayatu mwenye kushona nguo, utasikia huyu alikuwa biashara wa kufanya biashara. Hiyo ndiyo suna. Chukueni vijana wapelekeni, nendeni muwapeleke wakajifunze hata kazi za mikono, tuondoke kwenye umaskini huyo. Nuqtatul ma almustamir tahfuru umqa swakhra. Waislam, tonya za maji ambayo yanakwenda yanatonya yanatonya, baadaye shimo litafunguka. Maana yake ukianza taratibu utafika kule. Wewe unafikiria leo kununua gari hata kinga hauna, na umelala ndani tu, na dua za usiku na mchana tu, visimamo vizito, Mungu atateremsha mbinguni? Hapana Waislamu, amka amka amka, tukuone jasho inatoka, akili imefunguka, busara inaona mbali, uone makubwa yenyewe atakufanyia Muumba, uone namna atakavyofungua mbingu. Yursili samaa alaikum midrara, atafunua mbingu, itateremsha riziki zake. Innaka bil ibra tastati'u an tahfura bi'ra, wewe kwa shindano moja, shindano tu ni ndogo, shindano ukiamua nataka kuchimba shimo taratibu, leo utalichimba. Msafara wa kilomita 1000 unaanzia Waislamu meta 100 na kwenda ngozi ya mguu. Naanza taratibu na nitafika, sijui ni lini, lakini nitafika. Bimutabaati nahri nablughu albahri, kwa kufatafata tu mto kwenye unaanzia wa maji, we ufate huyo mto, utashtuka umefika baharini. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi waliyu salihin, ashukuriwe Allah na kupendeni Waislamu. Ulimwengu wa kazi 2025, unaona wapi? Unatazama wapi? Fikiria namna gani utayaokoa maisha yako. Ni kwa kazi, ni kwa kazi Waislamu, si kwa kukaa kwenye vijiwe tu, hatufikirii mawazo. Kakupeni zawadi sala tano, tukionana watu mfikirie, Bwana wewe umenitangulia, utanirisisha nini? Utanifunza nini? Unanipa siri gani? Jiwaze, nendeni sokoni, nendeni kwenye viwanda, tazama nitaanza nini. Nimesema tena nasema, China ilikuwa nchi maskini kuliko nchi yetu, lakini leo ni nchi tajiri, haumpati maskini. Umaskini wa Islamu ni mzarau kazi, hufa maskini. Jaribu ufikirie tawakkulu ala Allah. Ukishaweza umtumainie Mwenyezi Mungu. Al-imanu bil qada, ukubaliane na matokeo. Tarku laumu nafsi, uache kuilaumu laumu nafsi. Alfahamu sahihu lidhatihi, ujifunze kile kitu kwa yule amekutangulia, akwambie kinakuaga na siri gani. Wad'u al-ahdafi almunasib, ukiwekee malengo. Bwana, nina kakesi nitakuwa naweka kidogo na kula kidogo. Umepata 20,000 unakwenda kula mchopo zote, wewe tutasafiri aje katika haya maisha? Adhamiru liyaqadha, amsha akili yako, ifanye akili iamke, ipige akili yako. Suhbati dhawi aliradati qawiya, endelea mara nyingi kupenda kushirikiana na wenye akili, watu ambao huwa wanaanza vitu. Acha watu ambao wamekaa vijiweni tu, kila mmoja anakwenda na yake. Hapana. Alqiyamu bil a'mali, hakikisha unafanya kazi. Ta'ziyatu thiqatu bin nafsi, ilazimishe nafsi ikubaliane na hayo. Ashajaatu lkafia, fanya ushujaa ulioenea. Fa'malu innana amilun, anasema Allah tabaraka wa taala, fanyeni, tumikeni, hakika sisi Allah tabaraka wa taala ni mwenye kutumika. Fasaufa taalamuna man takuna lahu aqibatu dar, tutajua nani ambaye utapata utafikia pazuri. Walladhi jaala lakumul arda dhalula famshu Mungu ameitandika ardhi, lakini hakuna mwenyewe anamziwia mwingine. Na taifa letu lizuri, hauziwiliwi kufanya lolote. Amka ufanye, utakuwa umeliendesha taifa, jamii yako utakuwa umeinua, utakuwa umeondoka kule ambapo hakupapenda Allah. Inna laka fi nahari sabhan tawila, mchana wako kuna siri nyingi sana, kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falaka alhamdu ala ma qadaita wa laka shukru ala ma a'taita nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.